Live.
Ujumbe kutoka TAMISEMI, hii TAMISEMIDAY ni nini? Karibu.
TAMISEMIDAY inajumuisha mawasiliano ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na wadau wote wakiwepo wananchi katika kuwaeleza namna gani kazi walizohitaji serikali iwafanyie imewafanyia kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Na kikubwa ni idara ya afya, elimu na miundombinu. Yaani zile idara ambazo zinagusa maisha ya mwananchi kila leo. Ukichukua baiskeli utapita kwenye miundombinu. Ukitembea kwa miguu kwenda popote miundombinu. Kila siku utakuwa na mjukuu au mtoto anakwenda kusoma. Lakini kama afya imeleta mgogoro, utaenda kutafuta huduma za afya. Kwa hiyo tunapenda kucommunicate, kuwasiliana na wananchi, kuwaeleza tumefanya nini katika kipindi cha miaka 5 kwa upande wa afya. Kwa upande wa afya, kama ulivyosikia Mheshimiwa mgeni rasmi waziri wa nchi, Mheshimiwa Jafo ameeleza vizuri kabisa kwamba tuna mambo mengi tumeyafanya, lakini kubwa ambalo lilikuwa ni tishio katika sekta ya afya kwenye afya ya msingi ilikuwa mtu akapate huduma wapi afya inapoenda tofauti. Utaona hapa tumejenga zahanati 1198, amezisema pale Jafo, hospitali za halmashauri 99 na vituo vya afya 487. Haya mambo lazima wananchi wajue. Wajue kwanza, wapate amani kwamba serikali imefanya kile walichokitarajia. Lakini wapate moyo kwa sababu kazi hii haikufanyika na serikali peke yake. Wao wananchi wameweka nguvu zao pale. Wajenzi wametoka miongoni mwa wananchi, wametumia nguvu zao kwenda kusomba vifaa vya ujenzi. Wananchi wametayarisha, wamejitolea maeneo ya kujenga hivi vituo. Sasa ndio vimetokea, lazima kuwe na siku maalum ya kulitambua hilo ili wajue. Lakini pia ilikuwa ni siku ya kuwatia moyo wananchi kwamba kazi haijaisha, kazi inaendelea. Bado kuna vijiji havina zahanati, bado kuna vituo havina vituo, kata hazina vituo vya afya, bado kuna halmashauri chache zimebaki hazina hospitali. Kazi inaendelea. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana zaidi, lakini tunashirikianaje katika kutoa huduma kwenye hivi vituo ambavyo vimekamilika? Tuna kamati za wananchi ambazo zinasimamia hivi vituo. Mwenyekiti ni mwananchi mwenyewe. Kwa hiyo tunataka sasa ashike hatamu za kuangalia hizi huduma bora sasa. Hivi kweli ni bora? Sauti yake iendelee kuwepo, sio kwenye miundombinu tu, iendelee kuwepo kwenye uwajibikaji wetu tunavyompa yeye huduma bora. Lengo ni nini? Akiridhika na huduma bora akaziamini, mwananchi huyu atatambua sasa umuhimu wa kujiunga na bima za afya. Bima ya huduma za afya iliyoboreshwa inaitwa ICHF. ICHF hii ni nafuu sana. Kaya moja unalipa yenye watu 6 unalipa 30,000 mwaka mzima. Na kuna bima zingine za mfuko wa taifa wa bima ya afya, na zenyewe vina vifurushi mbalimbali ambavyo wananchi pia wanaweza wakajiunga. Sasa wakishajiunga wote, sio wachache, kile kituo kinakuwa na uhakika wa fedha iliyopo, kwa sababu sio wote wataugua wataenda kutumia zile huduma. Hapana, ile hela ikiwepo pale wanakuwa wanapanga wao wenyewe wananchi. Tunataka sasa kituo chetu sasa hivi hapa kiongezee na hiki na hiki. Tunataka sasa hapa tuweke na uzio kidogo na sehemu ya watoto kucheza. Yaani yale maono ya kukiendeleza kile kituo yatatokana na uwepo wao katika ule mfumo, sio tu baada ya kujenga, hata wakati wa huduma zinatolewa. Kwa hiyo ndio kilichotuleta leo hapa. Mazoezi tumeyafanya pale kama ishara ya nini? Tumejenga vituo lakini hatupendi watu waugue. Ili watu wasiugue wanahitaji kufanya mazoezi na kula vyakula bora, matunda, mboga mboga. Sijui unanielewa hiyo? Ufanye na mazoezi, unywe maji mengi. Inatosha kuondoa magonjwa mengi sana ambayo yanazuilika, yale yanayoweza kufanywa mpango wa kinga, ile ni afya kinga. Kwa hiyo tutapunguza watu wanaokuja kuhudumiwa kwenye vituo wakiwa wanagonjwa gonjwa sijui pressure, sijui visukari, kwa sababu wanafanya mazoezi. Lakini hawa wachache ambao basi imeshindikana kabisa, imebidi augue, atapata huduma karibu. Mwananchi akishawekwa kwenye mfumo huo, ukimwambia changia bima hawezi akakataa. Ilikuwa ni hivyo kwa kifupi.
Okay. Dr. Doroth, tunasikia kwamba unapotangaza kwenda ziara, watendaji huwa wanapata matumbo joto. Sijui kama hilo unalifahamu, na kama unalifahamu ni kwa nini? Karibu.
Joyce, mimi ndo naifahamu. Wanapata matumbo joto kwa sababu anayejua huyu anayekuja sio wa mchezo mchezo. Kwa kifupi tu, sio wa mchezo mchezo, mpaka akupe A, ile A inakuwa ni halali yako. Sasa wengi walizoea kufanya kazi kwa mazoea. Sawa?
Na huenda baadhi ya supervisor wakienda kule wanakuwa hawawafikishi wale wanaowatembelea katika ule uwazi na ukweli wa nini walipaswa wafanye. Sasa mimi nikienda pale tunapata fursa ya kuelezana kwa takwimu bayana kwamba sio leo tu umetengeneza hichi kitu, ni tabia yako toka juzi unafanyaga vizuri, au leo umeniandalia mimi. Nina uwezo wa kugundua kwamba huu ni mchezo nachezewa au hii ni tabia ya siku zote ya utendaji uliotukuka. Kwa hiyo kutokana na historia yangu ya kufanya kazi kwenye huu mfumo, ninajua huwezi kunidanganya. Sasa na kwa sababu kule wavivu wanakuwepo wako wengi, mimi nikienda wanakuwa na kazi ya ziada.
Miaka 5 ya Rais Magufuli na ndio hivyo tunaenda ukingoni kukamilisha kamilisha. Katika utendaji wa awamu zilizopita na hii, kwa ufupi kabisa una ujumbe gani kwa wananchi?
Utendaji wa awamu hii kwa kweli umevunja rekodi. Sisemi kwamba serikali zilizopita kulikuwa hakuna utendaji, lakini unajua tunasema vipi, kila bibi harusi na shela lake alilochagua, ajirembeje, avae viatu gani. Focus ya uwajibikaji kwenye awamu hii ilikuwa na tune kubwa sana, ilikuwa na sauti kubwa sana. Na mheshimiwa aliona kabisa kwamba yeye mwenyewe awe mfano wa uwajibikaji. Utakumbuka alipoingia madarakani tu, alipoapishwa tu, aliibukia Muhimbili. Ile ni ishara kwamba aliipenda sekta ya afya sana. Na kutoka pale tulivyosema, hey, kumbe mambo ni hivi, huku kila mtu alikaa sawa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba hata wananchi na wenyewe walikaa sawa. Kwa hiyo toni inayowekwa kwa kipindi hicho kwa wakati huo, kutokana na mahitaji ya wakati huo, ndiyo inayefanya watu wengine wote huko chini wafuate. Kwa hiyo uwajibikaji umekuwa mkubwa sana. Mtu anajua kabisa kwamba nimekaa kwenye hichi kiti na natakiwa nitende leo, natakiwa kutenda, na nisipotenda anajua kabisa kiboko chake kipo. Yaani hakuna longolongo. Yaani wewe utakiwa ufanye hivi, hujafanya, huna maelezo, hatua zinachukuliwa hapo hapo. Kwa hiyo huwa napenda kutoa mfano kama vile tunavaa nguo kwa sababu ukitoka nje kwanza ni heshima, lakini ukitoka nje kama kuna baridi utaenda kuongezea koti. Si ndio eh? Yaani binadamu tunaenda kwa kuangalia hivi, nisipofanya hivi nini kitatokea? Umeelewa hiyo kitu? Kwa hiyo ile tune ilivyowekwa pale kwamba usipofanya hivi kitatokea hiki na ukifanya hiki utapongezwa hivi, imewafanya watu kama taifa warudi kwenye mstari, na ile imepandisha sana uwajibikaji.
WanawakeLive.